Benki ya TIB ipo kwenye mchakato wa kuanzisha tawi katika jijini Tanga, ikiwa ni jitihada za kuitikia wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wa kuwezesha mashirika yanayohitaji kuwekeza katika miradi ya maendeleo hususan katika sekta ya viwanda. Tupe taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa kitengo cha masoko na mahusiano wa benki ya TIB Teresia Soka wakati wa mkutano wa siku moja wa jukwaa la fursa za uwekezaji mkoani hapa. Amesema katika kipindi cha miaka miwili TIB imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 110 kwa wateja waliowekeza katika sekta mbalimbali hapa nchini.
Katika jukwaa hili la biashara tumekuja hapa ili kuungana na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wamekuja Tanga kwa ajili ya kuziangalia fursa mbalimbali zilizopo katika mkoa wa Tanga, na vile vile ni kuangalia jinsi gani sisi kama taasisi tutawezesha kuziendeleza fursa hizo. Tunatoa mkopo kulingana na mahitaji ya mteja. Tunafungua akaunti za aina mbalimbali kwa ajili ya kuwekeza, kuweka fedha zako katika usalama zaidi. Tunatoa huduma za benki guarantee, dhamana za aina mbalimbali, performance bond, bid bond, advance payment guarantee.
Akizungumza katika jukwaa hilo, mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema katika kufungua fursa za uchumi serikali imefanya marekebisho ya sheria kadhaa ili kujenga mazingira yanayovutia wawekezaji. Kwa upande wake, afisa uhusiano kiwanda cha saruji Tanga Mtanga Nuru ameomba serikali kutoa kipaumbele kwa kusikiliza na kutatua kero za wawekezaji waliopo nchini ili kuinua uchumi wa taifa.
Kwa nia njema kabisa na kwa usikivu wa serikali, kama nilivyosema, maeneo mengi mengi ambayo tumepita tumekuwa tukisikiliza, na hili ni mojawapo ambayo serikali imekuwa sikivu sana, nimelifanyia marekebisho. Kulikuwa na gharama ya kushughulikia mzigo ambao unasafiri nje ya nchi, ulikuwa unatoza VAT. Kwa sasa hivi marekebisho yaliyofanyika ni kwamba kama kuna huduma yoyote imefanyika kwa mzigo ambao unaoenda nje ya nchi, hizo huduma zitatozwa VAT.
Wa ndani tunaiomba serikali ituangalie kwamba serikali itilie mkazo kwamba mwekezaji wa ndani anapogonga hodi ofisi ya serikali na kupeleka shida, na sisi tusikilizwe, tusisubirie wanaokuja kutoka nje, labda majirani waje waseme kwamba mimi nataka kuwekeza, alafu serikali ikampa yule kipaumbele kuliko mimi niliyokuwepo. Mimi nilikuwa hapa siku zote, hii ni kampuni ya Watanzania, kwa hiyo Watanzania tupewe kipaumbele kabla hawajaja wageni.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.
Na